Na matokeo. Kwa hiyo mimi lolote nalitegemea, lakini mzani zaidi naipa Simba Sports Club kwa sababu mcheza kwao hutunzwa.
Bwana. Yeah. Bwana sasa kwa?
Mcheza kwao hutunzwa mzee.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho sasa.
Mashabiki wa Simba Sports, mimi nawashauri kwamba wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, waje na morali ya kutosha. Wachezaji wa Simba Sports wako vizuri, wamejiandaa vya kutosha, viongozi wao wamejiandaa vya kutosha, hakuna makando kando yoyote. Wajiamini, waje Simba, waje Benjamin Mkapa waishuhudie Simba Sports anavyoenda kulipa deni. Yaani kesho ni usiku wa deni, kwamba waje kwa wingi ili wawe katika ile kumbukumbu kwamba ya usiku wa deni. Wasiogope na wajae kwenye vibanda umiza, wajae kwenye vibanda umiza, wavae jezi zao, yani wasije, maana nimeona kuna wale mashabiki wengine wanakuja wana hofu. Waje wavae jezi zao on spot, waje waangalie mpira, waje wamwangalie Jean Charles Ahoua, mtoto mdogo ambavyo anajua kuchezea mpira. Yaani yule mtoto ni wa Kibrazil. Waje wamuone Elie Mpanzu, kibisa wala anavyoenda kuwapima umri. Kuna winga wao ambao anasema kwamba ni mzuri Ikangalombo, na mabeki zao anasema ni wazuri. Sasa kesho Elie Mpanzu atakuwa ana divert, anaenda huku anaenda huku, yaani kwamba
Lakini kuna Mwenda kule ambaye pia sasa hivi yupo kule anafanya vizuri.
yule mtoto tumemlea mwenyewe, tunamjua madhaifu, tunajua madhaifu yao, tunajua weakness yake iko wapi.
Eh bwana, wao mnamjua.
Kwa hiyo tumekaa naye kwa muda mrefu sana. Ni kwanza ana msimu mmoja kama sio nusu msimu wa pale Young Africans. Kwa hiyo Israel Mwenda hawezi kutusumbua. Ni mchezaji mzuri na ni hazina ya taifa, lakini kwa Israel Mwenda bado ni kijana mdogo ambaye ana vitu vingi vya kujifunza, na kwa ushauri wangu, ili wasiweze kumpa mzigo wa lawama, kesho asimpange, wampange mchezaji yoyote. Kesho ataenda kumwangushia mzigo wa lawama.
Wana kibwana lakini.
Sawa, Kibwana yupo, lakini ni wachezaji ambao tushajua tupite wapi tupige wapi. Huyo Kibwana alikuwepo, Elie Mpanzu akuwepo kaka, nakukumbusha.
Yeah. Nakumbuka.
Mpaka sasa hivi unamwongelea Elie Mpanzu ana goli moja na ana assist 4. Sasa unaweza kuangalia na bado hapa hajazoea ligi, yani bado ile joto la Tanzania hajalizoea, bado vyakula vya Tanzania hajavizoea, bado hajazoea mandhari ya Tanzania. Hebu imagine akizoea mandhari ya Tanzania.
Wanajeshi la kuzuia magendo KMKM.
Sawa, ni koplo huyo, si ndio? Unamuongelea Baka, lakini nakukumbusha pia huyo huyo Baka alishindwa kumzuia Kibu Dennis akamtungunyua Diarra. Kwa hiyo yani ni wachezaji ambao kweli ni wazuri, wana viwango vizuri, lakini watakapofanya mistakes tuna wachezaji ambao wanaweza kutumia chances.
Bwana, wakifanya makosa
Tunatumia chances.
nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Yes bana, natumai kwamba
Akaniambia ukienda uwanjani usiende na matokeo kwa sababu inakuwa sio vizuri. Nikachukua ushauri wa bi mkubwa, nikawa naenda tu kwamba mtu akiniuliza game vipi, nitakwambia tu bwana tunashinda, lakini moyoni najua kabisa game ni ngumu, naenda.
Rick tumeweza kupiga naye story nyingi kweli kweli, lakini maoni yake amesema kwamba asilimia kubwa yeye anampa mnyama Simba Sports Club. Wazee wa Ubaya Ubwela tayari wameweza kuandika matokeo kusema kwamba kesho ndio usiku wa kulipa deni. Je, ni kweli ama itakuwa vipi? Lakini wanasema kwamba lisemalo lipo kama alipo basi linakuja, lakini yote kwa yote dakika 90 ndiye mwamuzi na Pilato na mhukumu katika mchezo wa kesho. Mimi ndio official moto msamaji behind the camera alikuwa ni Sara, lakini pia hii ni Niyako TV. Kama ni subscribe, lakini pia ni kuombe kwa moyo mkunjufu usiache kusubscribe. Nasema Niyako TV, habari yetu ni habari yako.